Watu wa Mungu, nimeona niwape taarifa kidogo. Zamani jana sikurusha, nilirusha alafu sauti ikakwama, kwa hiyo nikafuta kama mara mbili, lakini leo nimekuja mbele yako na swali lile la jana. Je, huu ndio upendo? Huu ndio upendo? Huu ndio upendo? Hapa niko mahali fulani kazini, sasa kuna muda fulani wa kupumzika. Je, huu ndio upendo? Je, huu ndio upendo? Je, huu ndio upendo wa wanakikundi? Sasa kwenye hili swala naomba leo tuzungumzie kitu kimoja. Kwa mfano unahitaji umekutana, ushawahi kukumbana na changamoto. Kwa mfano mzazi wako anaumwa, ndugu yako anaumwa, alafu fedha kwenye kikundi unazo labda hisa labda 500,000 au milioni 1 au milioni 2 mfano. Akina mama nimeona wanapata hela nyingi sana, wanazalisha, wanavumilia mpaka inafika milioni 2 hata milioni 5 5. Okay, tuseme hivyo. Je, huu ndio upendo? Unakuta mtu umeuguliwa una hisa la milioni 1 au milioni 2, alafu ukienda kwenye chama wakusaidie au uombe, jamani naomba jamani kwenye hisa mnipe milioni 1, mnipe milioni 1 nikamtibu mamangu. Mimi nakwambia kwanza, ukienda kumuona huyo mwenyekiti au kiongozi akwambia sio tarehe ya chama. Kwa hiyo tayari unabanwa. Alafu anakuambia njoo siku ya chama utasaidiwa. Ukifika siku ya chama baada ya kupewa milioni 1 unapewa 200,000 au 100,000. Yaani ni 10% ya kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Wewe unafahamu kwamba kabisa fedha haina thamani yoyote ikiwa kuna tatizo, na uthamani wa hela unaonekana baada ya kutatua tatizo. Kwa mfano una 200,000, kama mtu mgonjwa utahakikisha 200,000 inafanya juu chini, ihakikishe inashughulikia mgonjwa wako apone. Hata utauza mashamba na mifugo ili mgonjwa apone. Tunachotaka ni uhai. Swali, kwa nini kwenye kikundi wanakupa, unashangaa labda mtu anahitaji 200,000 au 50,000 tu ajitibu, lakini wanampa 20,000? Je, huo ndio upendo? Ikifika siku ya chama unaidiwa kwamba itakuwa ni zamu yako au utauzingatiwa kwa sababu ya tatizo lako kubwa, alafu anakuambia imeshindikana, lazima tugawane na wengine, utapata 20,000 baada ya kupata 200,000 ya kumtibu mgonjwa. Je, huu ndio upendo? Ukienda mtu akifa, mnapeleka fedha, mnasema tunawasaidia huyu ni mwanakikundi mwenzetu, mnashona sare. Zile sare kwa nini msingeziacha, mtoe fedha msaidie ule msiba ukae vizuri? Na je, kwa nini zinatoka chache? Wakati mwingine unashangaa jamani, mtu akifa 5,000 5,000. Hivi kweli 5,000, hata kama watu mkiwa 100, 5,000 kweli kweli, 5,000 hivi, 5,000 inafika kweli? 5,000 labda una ndugu, una mzazi wako anatakiwa afanye operation, inatakiwa milioni 2. Ukienda kuomba kwenye chama, hata kama mnadai milioni 6, Luisa, labda mmeamua mmezalisha sana, mnafanya biashara, mnauza mipunga, mtama na nini, utashangaa nakwambia una hisa milioni 6 haitazidi 800,000, 700,000 wamekupa hapo, wamekusaidia sana. Je, huo ndio upendo? Swali, umewekeza unapigwa. Je, hapo ni upendo? Ni kuburuzana? Upendo ni kufanyiwa kitu ambacho kitakuwezesha uendelee mbele. Swali tunajiuliza, je, huo ndio upendo? Wewe mwenyewe unafahamu, je, huo ndio upendo? Je, huo ndio upendo kweli kweli? Ushaenda kwenye chama ukaomba 600,000 ukapewa 600,000 kama ilivyo? Mara chache sana. Je, huo ndio upendo? Maana vikundi wanasema ni upendo, wanasema upendo grupu, furaha grupu, tupendane, tushirikiane, wanaweka mpaka majina ya Kiruga, lakini mle ndani kwa kweli ukifuatilia ukweli kabisa, inakuwa sio upendo. Na ukifiwa sana au ukiuguliwa sana na watu wanakwambia ni wewe tu tunakusaidia kila wakati. Maana yake wale tayari wameshaanza uchungu, hawana upendo, wanataka nao ya wakute. Mtu akifiwa mara mbili mara tatu, akafiwa na babake, akafiwa na mamake, akafiwa na mke wake, wanaanza kulalamika, sisi bwana, kanuni yetu tuseme tunamsaidia mtu 600,000. Sasa hivi huyu bwana misiba imezidi, sasa tulimpa 600,000 tena tulimpa 600,000 tunagawanya kwa tatu, wanaanza kupa 200,000 mbili misiba inayofuata. Je, huo ndio upendo? Fikiria, chukua hatua. Mimi nadhani ili ujue maana ya upendo ni nini. Upendo ni kufanyia jambo jema kulingana na uwezo wako, lakini wakati mwingine usifanye zaidi ya uwezo wako. Ila kikundi mtafanya kwa kuburuzana. Utamchangia mtu kwa sababu amekufa, lakini utamchangia mtu apate kidonge apone. Hivi huo ndio upendo? Tuangalie vipaumbele. Kwa mfano, nimeshagundua vipaumbele namba moja kwenye vikundi vinasema hivi. Kwenye hali ya kawaida ya jamii unakuta mtoto fulani anaomba fedha aende shule, anachangiwa kidogo. Mwingine anaomba fedha aoe, anapewa fedha nyingi. Wakati kwenye kuoa itajipange yeye binafsi peke yake, Alafu kwenye kuoa ajue nini anakifanya, lakini wanampa fedha nyingi zaidi. Kati ya anaenda shule na msibani, msibani zitaenda hela nyingi. Kumbe sisi tunathamini maiti kuliko kuthamini mtu aliye hai. Tuchukue hatua. Upendo ni kumtendea mtu mambo mema akiwa akingali hai na sio baada ya kufa. Akishakufa hata usipomfanyia chochote bado hutaonyesha kwamba ni upendo. Mimi nadhani chukua hatua, thibitisha upendo. Huo ndo upendo, huo ndo upendo. Yaani mtu anahitaji 200,000 tu, najadiliwa masaa matatu manne, jamani tumpe au tusimpe, wakati jamaa anadai hisa zaidi ya 800,000, napewa kidogo. Je, huo ndo upendo bwana? Naomba niishie hapa, tumie muda kidogo na wewe uendelee kufurahi, ujiulize, je, hicho kikundi unacho nani? Je, una furaha wakati unaenda kwenye kikundi? Je, kutoka kwenye furaha kwenye kikundi una furaha? Je, moyo wako unajisikiaje? Afya yako, akili yako, utulivu wa mawazo yako ukoje? Mungu akubariki sana. Nafikiri umechukua hatua sana pakubwa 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 sana. Mungu akubariki.